Ganzabuke. Nilimtaja Mheshimiwa Boniface Butondo, Mheshimiwa Anthony Mwantona ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti hii ya wizara muhimu kabisa ya TAMISEMI. Kwanza ninaomba na mimi nirudishe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni kwa namna ambavyo tumeshuhudia Watanzania fedha nyingi zikiletwa katika majimbo yetu katika sekta mbalimbali, na wananchi wamekuwa wakishuhudia na kujionea wenyewe jitihada kubwa za maendeleo katika sekta zote. Lakini wakati huu naomba nitumie pia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri wake wote, katibu mkuu na watendaji wengine wote katika wizara hii ya TAMISEMI kwa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanasimamia wizara hii vizuri. Na sisi wananchi wa Kishapu tunawapongeza kwa namna ambavyo wamekuwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba mambo ya maendeleo yanakwenda vizuri. Nitumia fursa hii kumpongeza mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Mdeme. Mkuu wangu huyu ni mkuu wa mkoa wa aina ya pekee kwa sababu ana ushirikiano wa karibu na sisi wabunge na halmashauri zetu zote katika mkoa wa Shinyanga. Tumia nafasi hii kumshukuru pia mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Mkude, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Bwana Emmanuel Johnson, lakini ni mshukuru mwenyekiti wa halmashauri yangu, halmashauri ya Kishapu Mheshimiwa Jijimia na waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo tunashirikiana kwa pamoja kupeleka mbele maendeleo katika wilaya yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nataka nikuhakikishie kwamba nimepokea zaidi ya bilioni 11 kwa mwaka wa fedha uliopita, lakini mpaka sasa nimeshapokea tena bilioni 8 ambazo bilioni hizi zimekwenda kutekeleza shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwenye jimbo langu ikiwemo sekta ya barabara, maji, elimu, afya na maeneo mengine yote. Moja kati ya mambo ambayo nataka niyazungumzie katika eneo la barabara, nimepokea zaidi ya bilioni 2.43. Fedha hizi mpaka sasa ninavyozungumza ipo miradi muhimu kabisa ambayo inatekelezwa. Mradi wa Mwajidalala Bulekela ambapo kuna kunyanyua daraja na kuweka makaravati, barabara ambayo inakwenda kuunganisha wilaya ya Kishapu na wilaya ya Igunga, lakini kuna Mangu Somagedi, kuna fedha hapo tayari sasa hivi fedha zipo na mradi unatekelezwa, na Ngunga pamoja na maeneo ya Munze, lakini kuna barabara ya Seseko Busangwa, lakini kuna barabara Buganika Kabila. Hizi zote barabara mpaka sasa hivi wakandarasi wako site na shughuli zinakwenda vizuri. Kwa katika eneo hili la TARURA ninashukuru kwa sababu miradi mingi naamini kwamba itatekelezwa na maeneo haya yote yalikuwa maeneo korofi. Ombi langu ni kwamba TARURA unafanya kazi nzuri sana na ninaomba tuwaamini. Meneja wa TARURA wilayani kwangu Kishapu anafanya kazi nzuri na sisi madiwani tunampa ushirikiano mzuri, kazi zinakwenda vizuri. Jitihada zinazotakiwa ni kuongezea fedha mradi barabara nyingi ziweze kupita.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Butondo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka kumpa taarifa mheshimiwa anayechangia. Ukiifungua barabara inayotoka Kishapu kwenda Igunga utakuwa umeunganisha mkoa wa Tabora na mkoa wa Simiyu, kama ambavyo sera yetu kama nchi inasema kila mkoa uunganishwe na barabara ya lami, kwa maana barabara kubwa. Lakini pia itakuwa ni shortcut nyepesi ya kutoka Simiyu, Shinyanga kupita Tabora kwenda Mbeya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Butondo, unaipokea hiyo taarifa?
Naunga mkono, napokea taarifa ya mheshimiwa, ni taarifa ya muhimu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee upande wa sekta ya elimu. Katika sekta ya elimu tuna upungufu mkubwa wa walimu. Kwanza mahitaji ni 1983, waliopo ni 922, upungufu ni 1061. Ni idadi kubwa sana ya walimu. Sasa kama tunasema kipaumbele chetu katika nchi yetu ni elimu, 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 ni lazima jitihada kubwa ifanyike kuhakikisha kwamba tunaongeza walimu ili mradi tatizo hili liweze kuondoka. Lakini vivyo hivyo hata katika sekondari mahitaji ni 482, waliopo ni 403, upungufu ni 79. Bado ni tatizo kubwa sana. Ombi langu katika ajira hizi zilizotangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba sana kipaumbele wapewe walimu ambao wamekuwa wakijitolea katika maeneo yetu. Na hii tumejionea wenyewe, tumekuwa tukipata ajira za watumishi.
Tumekuwa tukipata ajira za watumishi kutoka maeneo mbalimbali, lakini wanapofika katika maeneo hayo baada ya muda mfupi wimbi kubwa la watumishi wanaandika barua za kuomba kuhama. Sasa kwa nini serikali tunatumia resources nyingi kwa ajili ya kuhamisha watumishi, kuondoa mahali pengine, na maeneo mengine yanabaki kuwa na magepu makubwa na hasa ambayo yako pembezoni? Naomba sana hawa walimu wanaojitolea hata katika sekta ya afya pia tuwape kipaumbele na tuwatizame, kwa sababu tayari wakurugenzi, maafisa elimu wamekuwa wakitoa taarifa huku wizarani zinazoonyesha walimu wanaojitolea, lakini na waganga, madaktari wanaojitolea. Hawa ndio wapewe nafasi amini kipaumbele katika ajira hizi zitakazokuwa zinatangazwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nizungumzie katika sekta ya afya mahitaji. Tunahitaji watumishi 664, lakini waliopo ni 274 na upungufu ni 391. Na hii ndio unaweza ukaona kwamba ni upungufu mkubwa sana sana sana. Ninaomba nishukuru sana serikali ya Mama Samia kwa namna ambavyo imeweza kutusaidia katika hospitali yetu ya wilaya. Kwa mwaka uliopita tulipata bilioni 1.3 hospitali yetu ya wilaya. Kalitu tulipata milioni 900, milioni 500 Negezi, milioni 300 Mwangalanga tulipata milioni 50 Mashinongela. Lakini kwa mwaka huu wa fedha Jakaya tumepata milioni 500, hospitali yetu ya wilaya tumepata milioni 50, Wela dispensary tumepata milioni 500 Mwamalasa. Hii miradi mpaka sasa ninapozungumza inakwenda kwa kasi. Naomba niwapongeze sana madiwani wangu kwa namna ambavyo wamejipanga kusimamia miradi inakwenda vizuri, na nishukuru sana serikali ya awamu ya 4, ya awamu ya 6 chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini ombi jingine ninaomba sana, kuna maboma zaidi ya 32 ambayo yanahitaji kukamilishwa sekta ya afya. Kwa hiyo ombi kwamba katika wizara, katika eneo hili tuone umuhimu wa kupeleka fedha za kutosha kwa ajili ya kukamilisha maboma. Lakini jambo jingine nitaka nizungumzie upande wa ukaguzi. Tumeshuhudia kwamba taarifa ya CAG kwa sehemu kubwa tumeona upotevu mkubwa wa fedha. Sasa ninapozungumzia katika halmashauri, hatuwezi tukawa na halmashauri imara na zinazosimamia vizuri taratibu, kanuni zile za kifedha, lakini na matumizi ya fedha kama hatujawa na wakaguzi wa kutosha katika halmashauri zetu. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ina mkaguzi mmoja tu wa ndani. Nataka niwaulize, kata 29 halmashauri penyewe pale makao makuu, huyu mkaguzi mmoja anawezaje kusimamia shughuli hizi zote katika wilaya nzima? Ipo miradi inayotekelezwa katika ngazi ya kata, ipo miradi inayotekelezwa ngazi ya wilaya, majengo mbalimbali. Miradi hii inayotokana na mapato ya ndani, fedha za ruzuku na wahisani wengine mbalimbali. Huyu anajigawa vipi mkaguzi wa ndani mmoja peke yake? Akiugua homa mwezi mmoja, halmashauri ina paralyze. Tuangalie mama yangu, kama kweli una nia ya dhati ya kuhakikisha kwamba hizi hati chafu, huu upotevu wa fedha hautoki, ni lazima tufanye mikakati ya lazima kuhakikisha tunapeleka wakaguzi katika halmashauri zetu. Hili nilikuwa nataka niombe sana lifanyiwe kazi ili mradi tuweze kudhibiti haya. Lakini la jambo jingine ni kuhusiana na swala la madiwani. Tumezungumza kwa muda mrefu kwamba waheshimiwa madiwani walipo kupitia serikali. Tunaishukuru serikali kwa uamuzi wake kuamua kulipa fedha hizi moja kwa moja kupitia serikali kuu. Lakini bado changamoto kubwa ni swala zima la fedha wanazolipwa ni kiasi kidogo sana. Majukumu wanayoyafanya na kusimamia mabilioni haya hayastahili na kila ambacho wanalipwa kutokana na usimamizi wanaofanya. Hebu tuoneni utaratibu wa kuwasaidia hawa watu, na ni wa muhimu sana. Sisi wabunge bila wao hatuwezi chochote kile. Ninaomba sana serikali muwe wasikivu. Serikali ya mama ni sikivu. Ninakuomba Mheshimiwa Kairuki ufanye jitihada zote kuhakikisha kwamba ushawishi huo unatokea na waheshimiwa madiwani waweze kuongezewa stahili zao. Lakini jambo jingine ni waraka wa unaohusiana na kamati ya fedha kusimamia miradi, kufanya ukaguzi wa miradi kila baada ya miezi 4. Utaratibu huu ni wa ajabu kabisa. Kanuni zinasema kamati za kudumu zitakwenda kila baada ya miezi 4 kwenda kukagua miradi iliyotekelezwa katika kipindi hicho. Lakini sasa hivi umekuwa.
Asante sana Mheshimiwa Butondo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja sasa.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa, nimtaja Mheshimiwa Anthony Mwantona.